Hiyo mtu amehack simu yangu. Ndio nichomee picha tuharibu kitu tumebuild for 3 years.
Mimi nimekuambia yani imeishia hapa hapa.
Ah, babe, tunaweza solve hii kitu
Ah,
But you can solve.
kinyumbani.
imeishia hapa. Tuna solve
And
Tunaweza solve hii kitu
nini?
then mimi tunaona endeni kwa nini kwa Eva solve.
kinyumbani. Kwa Eva, tuende kwa Eva. Nimekubali. Tuende kwa Eva, tukae chini.
Hiyo 3 years isiishe hivyo bure.
Yeah. Atuambie tu ukweli tukisikia, wewe si umeni nini hivi na hivi na hivi na hivi. Nitakuachilia. Lakini hivi hivi tu. Ah, no no no. Wewe umejua ama vijana walipanga nini wametusimamisha hapo? Na huyo Eva mwenyewe. Ukweli gani uko nayo hawa watu hawana nini?
Wanajuaje Eva na tumetafuta namba kwa simu yako?
Ah, hakuna kitu kama hiyo. Na ulijuaje tutapita hapo watusimamishe? Kwa hivyo ulikuwa umepanga nao?
Wewe unajua ni wangapi wamesimamisha kwa hii barabara?
Ulikuwa umepanga nao?
Sami hata wenyewe nakujua. Mimi nakujua.
Hiyo hata sijui watu haunijui.
Ah, yeah.
Simjui?
Watu wanapita, mbona si ndio tumesimamishwa? Ulikuwa umepanga nao, si ndio?
Ndio huyo mwenyewe muulize.
Eh?
Mimi namjua.
Wewe 3 years siwezi enda hivyo. Juu mapango nini deal zenyu na mavijana wa mtaa.
Tumepangia wapi?
Unaona?
Ani badala ukubali makosa, bado azidi kuniwekea makosa.
Siwezi kubali kitu haiko. Siwezi kubali kitu haiko.
Sasa mimi nikapanga nao aje?
Mimi na Eva, Eva unamjua, hujui boyfriend wa Eva? Kama unamjua, boyfriend wake ni nani?
Sijui boyfriend wake, labda ni wewe hata.
Mimi si mimi, tuende na wewe na ama sijui ni nini wako umewaleta hapa, tuende tu solve hiyo issue huko.
Okay guys, ni Raf hapa, tuko ndani ya Thee Raf Show. Manze tumekuja hapa kuangalia couples. Cameraman unaweza zoom ile side uone. Tunaangalia wenye wanatoka kule hivyo pale ndani. Tosha tu, imetosha bana. Sikukwambia uzoom sana. Sasa guys, tuko hapa kuangalia kama tutaweza pata hao couple. Tukipata ni sawa. So guys, road to 10K subscribers.
Road to 10K subscribers.
Tumebakisha 900 only.
So watupe tu hizo 900 within a day. Hizo 900 subscribers.
Within a day. Manze wakisub zote hizo zitakuwa sawa. So guys, manze tunawashukuru sana kwa support yenu. Na pia mfike pale kwa Chisaka Comedy.
Road to 10K subscribers. 10K.
Chisaka pia kwa road to 10K subscribers, fikeni pale muone surprise yenye amewekea hapo. So manze.
Mingi mingi hata natawaambia Monday kuna kitu ina come. So wa stay tuned Monday.
Monday. Okay, sawa. So guys, manze mimi nawashukuru sana kwa hiyo support yenu. Tuko hapa tu tunaangalia wenye atakao wanapita pale tuweze kuona kama tutaweza kwa.
Unajua tumekaa sana hata kama
Tumekaa manze, hii mambo na election imefanya mpaka hata mtu upati content, upati watu wameenda home, wengine hawataki kutoka kwa nyumba.
wengine kwa nyumba za hadi kutembea unatembea hadi wapati bana.
Lakini very
Boss, boss.
Kuna wenye si ukimbia wanini wajaribu kwa hawezi gonga.
Eh? Na nikigongwa.
Mimi mko hapa na Matashi.
Niko nyuma yako.
Unajua hii election.
Niko nyuma yako, niko nyuma
Mko hapa
Sawa,
yako.
na Matashi.
sawa, acha niongee nao.
Nani na Matashi atani. So guys, wacha hiyo ni couple tumepata. Hiyo ni couple tumepata guys. So guys manze, acha tuone kama watakubali. Wakikubali ni sawa. Kikatalika tutajua vile tutafanya. This is our first couple. First couple. Jaribu kwa convince. Kama lazima.
Yoyote.
Iko sawa tu, iko sawa. Acha tuone kama na wanagombana sasa, sijui kama wataelewana. Aya, first couple. Our first couple is here. Tuone kama takuwa sawa, kuwa sawa. So tutanga cameraman tutakuwa hivi.
So tumewaleta.
Studio the boss.
Naje bro?
Though amesumbua
Bro,
Uko fiti?
lakini
kofiti?
Amasumbua. Si kitu mbaya, si kitu mbaya bro.
ongea tu nao.
Hii ni kitu.
S camera.
No.
Tuface camera. Hii ni kitu kingine rahisi sana. Mwaeleza ni nini?
Tushaambia, tumeambia dem akakubali ndio kaongea na bebu wake.
Oh, sawa. Bro, mimi naitwa Raphael. Sijui unaitwaje?
Naitwa Movic.
Movic.
Yeah.
Unaitwaje?
Marion.
Marion. So Movic na Marion. Are you dating?
Ah, yeah, we are dating.
Okay. Ni kweli?
Yeah.
Ah, ni kweli ni.
Unajua bro anaweza kuwa anadanganya.
Hadi unaona nimemwangalia kwanza. Tuna date.
Oh, mna date?
Eh, tuna date.
So mlikuwa mnaenda wapi manze tumewasumbua lakini poleni sana. Hawa watu wangu, hii ni kazi tunafanya kitu inaitwa loyalty test.
Okay.
Ushaisikia?
Loyaltytest. Eh, nikaa nishaisikia.
Ushaisikia?
Mhm.
Bro, ushaisikia?
Ile sijui simu na simu whatever vitu kama hizo.
Kabisa kabisa kabisa. Na hiyo wewe unaijua.
Now,
Unajua. So hiyo kitu inaitwaga tu loyalty test, tunaangalia tu simu, makapol kaa nyinyi. Sasa sijui mlikuwa mnaelekea wapi.
Ah, tulikuwa tunaelekea nyumbani, alikuwa amekuja kunipick stage. Ah.
Oh, so ulikuwa unaenda kumtembelea.
Ah, lazima.
Bro unasema hii election lazima.
Nikuje nimuone.
Election manze ni quarantine kidogo na mama ndo hata matokeo ikitokea mna nini ukiwa pamoja, so hakuna noma.
Oh, mko pamoja na mama. Hiyo iko sawa. Si ni peace tu tunataka. So bro, hata hapa pia tunataka peace. Unaona? Uko na mama unampeleka kwa nyumba, lazima mama pia ajue. Kwanza umefanya vizuri. Uende kumtembelea, ndio utajua kama ako clean ama yuko clean. Wewe pia tutajua kama uko clean.
Ah, mi najua niko clean. Hiyo siwezi.
Ama umefuta.
Siwezi kataa, siwezi futa.
So, bro, kuna miaka ngapi?
Mi sasa inaelekea kama 30 hivi, unajua I'm 18 and above saa. Yeah.
Oh, na wewe kuna?
30 hivi. Eh. Hata mi niseme hivyo naelekea huko.
So, hamtaki kusema miaka yenu, say okay sawa.
Juu naona eh?
Hmm?
Naona pia hataki kusema sana naelekea.
Hataki kusema ukweli.
Yeah, ni 18 and above, hiyo ndo age Kenya ina recognize.
18, 18 and above.
Yeah.
So, okay, 18 and above, haina noma. So, mmedate for long?
3 years now.
3 years.
Yes.
We, it's 3 years na bro hujafanya mambo.
Unajua mambo ni polepole tu. Yeah, but we almost there, tuko tu karibu kufanya mambo ikuwe tu official.
Oh, but una plan.
Yeah. Yeah, na plan. Hata iko almost, iko kama 90% hivi.
Oh.
Yeah, we are almost.
Imekuwa kura.
Eh,
Imekuwa kura ya baba na Ruto.
unajua lazima kwanza ujipange vizuri, ujue mama fiti, nini nini, ukirush tu into.
Ni kweli, ni kweli. Lakini bro si ushamjua fiti juu 3 years. Ama bado unajipanga yani.
Yeah, so ndo maana nakwambia sasa imebaki kama 10% hivi to move in.
Ndio, oh, iko tu sawa, iko tu sawa.
Yeah.
So mko na simu zenu bro? Uko na simu?
Ah, simu ninayo, eh, niko nayo.
Uko na bro, kuna yako pia.
Eh, simu jo, niko na yangu baba.
Yeah.
Yeah.
Sasa tunaweza fanya hiyo kitu sasa since tunajua ni nini, bro shajua ni mambo na simu. Tunaweza fanya tu hiyo kitu.
Oh, tunakupea simu zetu.
Yeah, mnalipia tu simu tunaangalia tu.
Oh, haina shida.
Ah, buda hapo kwa simu jo.
Eh? Ah, bro, usianze kusema sija hapo kwa simu bro.
Hmm? Na
Ah ah.
Na anasema anaijua, naijua,
ah, simu yangu.
Si unajua
Hmm?
naijua. Lazima atoe. Hii yenye anasema anaijua.
Unajua inaitwanga handphone ile simu ni yangu yani sifai kushare na mtu mwingine yani.
eh? Ai, eh.
Yeah, so hapo kwa simu bro utanisamea tu.
Lakini si baby yako hapa hivi hata basi nipe baby.
Aya, nipe mimi basi.
Ah, simu,
Baby amekuja kukutembelea.
Aya, nipe ja, hawezi kupa, nipe basi.
Eh.
simu yangu job.
Nipe.
Ah, hmm?
Ah, mbona usitoe simu?
Hmm?
Mi nishapeana, mbona usitoe simu?
Unajua niona tu yani si kawaida kupeana simu kwanza to
Lakini si unaona
Kwa hivyo, kwa hivyo, kwa hivyo unani
stranger. Hmm?
lakini sa mimi okay, mimi ni stranger ndio, lakini amenipea simu, unaona? Na hapa tuwezi enda na simu yako obvious. Ni kitu tunaangalia tunakurudishia.
Okay, nini mnaangalia specifically kwa simu?
Tunaangalia wenye una call kama huyu hayuko, wenye una chat naye kama huyu hayuko. Kitu kaa hiyo tu peke yake. Hata yeye pia tutamfanya the same. Eh?
Hey, kwa simu jo.
Usijali bro. Usijali.
Simu, simu, simu.
Okay, but
Simu, simu, simu.
Si tuangalia tu hiyo yake alafu juu.
Ah, ni wote, ni
Hatuwezi angalia tuna
Bebu ni trust.
wote, ni wote. Ah, mi hata nimepeana. Kawa pia one trust, kapeane. Sote twapeana.
si mnatrustiana.
Achana naye, shika. Ndio hizi.
Okay.
Ehe.
Bro, unafanya tunakushuku.
Ah, mi niko clean brother, ni venye tu lazima ukae ngumu kiasi, unajua simu ni yangu so yeah.
Uko clean. Simu yako. So wewe unampea unamtrust huyu percent ngapi huyu?
100%.
100.
Yeah, ni dem true.
Wewe
90.
90.
90, 90.
Oh, juu ya chenye amefanya saa hizi eh?
Ah, yeah. Ama hata nimpe 50 kwa maana alikuwa anakataa mbona kupeana.
Eh. Sasa bro, lakini acha tu 90 tuseme 90 100 eh.
Ah, tumia 90.
So chukua simu ya boy wako. Kabla ufike kwa nyumba ushashika simu yake. Bro, hii ni ya mama.
Eh, nijue.
Eh. Sasa nikuulize swali, unaendaga kumtembeleaga mara ngapi kwa labda mara ngapi kwa mwezi
Kwa mwezi naweza enda hivi wiki 2. Juu hata mimi nina shughuli.
Oh.
Na pia yeye pia lazima ashughulike.
Na sasa vile unaendaga kwake unashikaga simu yake?
Hata sijaiguza. Hii ndio mara ya kwanza.
Bro, ya. Na bro ushikaga simu yake?
Hapo samaha cause simu jo tuliona tu mtu akae tu na simu yake juu unajua sasa zile percentage 10 zimebaki ndo to move in, unajua simu inaweza fanya kila kitu kwe imeenda venye ifai, unaona.
Oh. By the way.
So kwa simu mtu akae tu na simu yake. Si ati tuna namshuku ama nini, but ni ka respect, unaona.
Kila mtu na simu yake. Ah. Oh yeah, hiyo respect iko poa.
Yeah.
Kama mnataka kuoana, hiyo respect nayo inafaa. Unajua. Lakini sasa mimi leo nimekuja nataka tu at least kila mtu ajue mwenzake ako aje. Si ndio? Sasa basi.
Kabisa.
Sasa tunasemaga ladies first kwa kila kitu. Hadi hapo tunasema ladies first. Sasa leta ni ya mama tuangalie.
Tuanze.
Mama acha tuangalie yako, si ndio?
Tuangalie, tuangalie.
Sasa tuweke hiyo pin yako. Tujue kama mko loyal. Sawa. So umesema unaitwa wewe?
Movic.
Marion.
Marion Movic. Sawa sawa. Sio Marion Movic, tuangalie Marion anapigia nani? Call logs zako ziko hapa. Oh, ndo hii. Marion amecall new number hapa. Kuna kwani mimi na call tena mtu? Kuna Victor, kuna Mam, kuna Jackie, kuna Abdul, kuna Sis, kuna Sis, kuna Mam, kuna Jackie, Sis. Kuna kitu new number hapa hivi. Sam, client. Client. Kwani unafanya kazi gani?
Mi huchora. So, Mi huchora.
Oh, wewe ni mchoraji? Kwa hivyo unaweza tuchora, hata unaweza chora my cameraman.
Nawachora vizuri sana. So hiyo ni client alikuwa ameorder picha.
Oh. Oh, sawa sawa. So sis, mom, new number, mom, client. Ni sawa tu, acha tu. Huyo client tutajua kama ni client wa kuchora ama client mgani. Acha tu tuingie kwa messages. Una protect hadi message.
Mazee.
Protection lazima. Ni sawa, unajua simu ni yako.
Yeah.
Sasa hapo kwa messages kuna Safaricom, kuna M-Pesa, kuna Safaricom, kuna mam, kuna Nyakua Bonus, kuna Size, kuna Jackie P. Jackie ni dem.
Ni dem.
Kuna M-Pesa Info, Absa Bank, kuna lipa mdogo mdogo, kuna mam, kuna James, dad, client. Hapa pia yako na you attempted to call, eh? M-Pesa app. Huyu client uko sure ni client tu client.
Ni client, ni client.
Sawa, kuna shosh, kuna kitu kingine ama umeficha vitu zingine?
Mbona nifiche?
Haujaweka hivi?
Kaangalie.
Wenye umeblock. Unaangalia kila kitu, tunataka kujua labda unajua labda unakuja kwa chali yako alafu umeblock mwenye huwa mnachat naye ndio asije aku.
Angalia, angalia, angalia.
Sasa lazima tu
Mbona ni block na hata mwenyewe haguzi hiyo simu?
sawa basi. Lakini si mtu anaweza kucall kama kwa hapo. Ushindwe ku receive.
Mbona nishinde?
Sawa, hapo hakuna. Tuingie kwa WhatsApp. Unatumia WhatsApp ngapi?
Moja.
Moja. Kwanza ni GB. Tuweke protection, eh?
Hey, imewekwa kila mahali mazee.
Ameweka kila mahali.
Simu ni ngori jo.
Mbona unaanza kutuogopesha?
Mbona niogopeshe?
Ama sema tu yako hii ni protection tu. Sawa, so sawa, kuna Siz, kuna Mr. Newton, kuna Abdul, kuna Kolo, kuna Kanisa, kuna Mam, kuna new number, kuna Sim, Ismail, Malesi, msanii, kuna Aloy James, kuna Don Rama, new number, Steve, New number. William, Tina, Joseka, Sama, Sam Art. Bro, hata hauonekani hapa bwana.
Hey.
Hauonekani hapa. Ulifutwa ni? Hajapin hata message hata moja.
Ah, kuna yenye nimepin.
Hata chali yako huwezi pin.
Ah, mbona nipin? Kwani naficha nini?
Wacha tuangalie mwenye tunaweza angalia ni yake hapa. Huyo client hayuko hapa.
Ah, client ako kwa namba. Kwani tunachat hadi WhatsApp?
Si labda mnaweza kuwa mnaongea paka hapa kwa WhatsApp.
Haya, hapana.
Unajua mwenye tunapataga kule ndo tunapataga huko.
Ah, biashara kando.
Hapa kuna Msizi, hapa yuko sawa. Abdul mnaongea na
Eh, tuongea naye.
Ni rafiki ama ni side, ama ni side?
Ni rafiki la. Ah, ni rafiki. Rafiki atabaki kuwa rafiki.
Acha tuangalie. Nikipata tu kitu bro, nikipata tu kitu yenye inakaa
Tuangalie, tuangalie.
nakwambia tu, acha tu tuangalie. Ama acha ni type hapa kitu ingine hapa. Type babe. Tuone inatoka wapi. Hakuna place inatoka. Nimefika. Mimi nilikuwa nimefika mahali pengine kabla ufike hapa. Nimefika mahali pengine, acha tuangalie nimefika. Ni Tina peke yake ndio nimemwambia umefika. Sijui ulikuwa umefika wapi na Tina. Jina gani tena niangalie bro? Jina gani? Hani, si ndio? Hizo majina tamu tamu tunatafuta hizo. Lazima tuangalie bwana.
Katafute, utapata hizo.
Hani hakuna. No results found.
Haya, tafute gani ingine?
Sioni ingine. Ah, hii ni GB. Acha nitafute niangalie hapa juu. Hakuna kitu ameweka. Pangeleta pin hapa hivi ungekuwa umeshaficha vitu. Tuangalie hapa pia, tuangalie archive kama kuna kitu archive, archive, archive. Hakuna kitu kwa archive. Uko sawa? Sasa sijui kama ulifuta vitu.
Ah, huwa sifuti kwa urahisi.
Ufutangi?
Ah.
Sawa, sawa. Sasa bro, umeweka password?
Tuangalie yake.
Yeah, hiyo niko inajifinya kwa nini hapo?
Ai, kuna password.
Kwa mfuko yani.
Acha sasa. Lazima uweke password.
At least kuprotect isi jifinye jifinye ovyo.
Okay. So unasema wewe ni Movic. Movic.
Movic, yeah.
Movic. Sawa. Tuna call log Movic ameongea na nani kwa call logs pale? Call logs pale kuna Sheila Zoo, kuna Princess, kuna Asha Mpesa, kuna Eric, kuna New Number, kuna Belly, kuna Ochando, kuna Bwana Jambi, kuna Eric 2, kuna Dina, kuna New Number, New Number, New Number, J Prince, Princess. Na tu na New Number, J Princess, New Number.
Sorry.
Tuone kwa messages. Messages zako ziko wapi?
Kutoa.
Oh, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
Yeah.
Kuna Modi, kuna Marion. Marion ni wewe?
Mimi ni Marion.
Oh, kuna Marion, kuna Safaricom, kuna Mpesa, Airtel Alert, kuna Nyakwa Bonus, kuna Call, kuna Airtel, kuna New Number, Asha Mpesa, kuna Skywave, Safaricom, Bwana Jambi, New Number, Tubonge, Ijaz, New Number, Marapay, Airtel. Hakuna kitu bro hapa. Acha niangalie kama maybe umefanya ile kitu.
Ko clean.
Tuangalie kama umefanya ile kitu, hakuna. Sawa. Bro, unatumia WhatsApp ngapi?
Moja tu.
Moja.
Yeah.
Sawa. Chingie. Wewe hujalock hii yako.
Yeah.
Yako lock.
Mi niko msafi so unalock ya nini? Mama akitaka kuguza simu nampea tu but musilockingi.
Uko msafi.
Ile tu ya mfuko tu yasijifinye.
Marion hapa ndo umepiniwa.
Marion.
Ndo mama sasa.
Hapa nayo chale amekutambua.
Ah.
Wewe ndo hujampin.
Ah, hiyo ya kupini hapana.
So Marion na Eva Salon amepiniwa. Kwani bro unaendaga salon?
Eva Salon?
Oh, labda unajua kuna salon zingine Kuna kinyozi zingine kuna inakuwa na salon ndani labda.
Ngoja ngoja ngoja, tuanzie hapo. Ati hata kama ni wa kinyozi akampin. Mimi akanipin ya akampin.
Pin Eva Salon. Maybe kuna reason yake ya kupin.
Ah, hapo hiyo reason ndo tutaangalia leo.
Acha tupitie kwanza. Acha kwanza tupitie kwanza hizi messages kwanza, nini hizi wenye amechat nao, then tuingie huko.
Tuangalie, ndo tujue hapo.
Tuangalie huko juu. Kuna Sheila, Sheila Zo, kuna Cheryl, Lucy, kuna Mike, kuna Lisa, kuna Zidane, kuna Lusim, kuna Asofi, Nis, kuna Isaac, kuna Pauline, kuna Victek, Leo Yike, Bwana Jambi, Masi, Chris, Shisia, kuna Roda, kuna Nzioka, George, kuna Esther, kuna Bestie. Sawa. Sasa bro, tuende kwa tuanzie pale place pamepiniwa.
Yeah.
Bro, umesema Eva Salon anakusongaga ama anakufanyia massage ama kabla tuingie.
Hiyo wakati nilikuwa na dread hivi, si babe nakumbuka nikiwa na dread. So nilikuwa ni service.
Tuendelee, tuendelee.
Yeah.
Oh, ulikuwa na madredi alafu ndo.
So nilimpin at least nikimtumia ile nataka style yenye nataka sasa next namtumia, so badala kumtafuta huko chini nampata hapo juu haraka haraka tukienda.
Juu hata hivi sahii bado unamtafuta.
Sasa nilinyoa sasa ku unlock nimeona tu ikae tu hivyo.
Bado ukampin.
Ni ile tu yani
Ni ile nini?
sijamuunpin.
Angalia, hizi ni recent, si ati za kitambo, ni recent.
Messages ziko hapo za kitambo.
Acha tuangalie hizo messages za kitambo.
Tuangalie hizo za kitambo.
Acha tuone. Tuone. Eva Salon alikutext bro, eh? Alikutext hello sasa. Eh? Basi hii si kitambo.
Tuendelee, tuendelee.
Hii si kitambo. Hello sasa, ukasema poa sana, niambie swi. Ah bro, kama ukasema wewe ndio kama yeye amekutext hello sasa. Wewe ukasema ati poa sana, niambie hello, niambie swi. Akwambia umepotelea wapi babe, nakumiss sana. Kwa hivyo umepotea kwenda salon eh? Umepotelea wapi babe?
Ngoja. Wewe ulisema ukiwa na dreads ndio ulikuwa unaenda kwake, si ndio?
Yeah.
Lakini sasa hii hauna dreads bado wamuita swi.
Hizo ni common names, hizo ni ku nini tu.
Mimi ni common names, lakini mimi for good 3 years bado umenisave na jina langu.
So ni mama na huyu ni mtu wa salon, so najua lazima tu nikutaje tu na jina yako. Hizo messages hata si zangu hadi.
Ni za nani kaa si zako na ziko kwa simu yako?
Eh?
Si zako bro.
Unaona? Ah, si zangu hizo.
Ni za nani na ziko kwa simu yako?
Juu sikumbuki chat na yeye hivyo.
Eti ukumbuki?
Yeah. Yeah. Kwa zile vitu tunaongea ni business, like unakuja lini, nikipata mtu naweza mpelekea, although mimi nilinyoa, unaona. So hizo masui mabee, you know. Maybe simu yangu imehakiwa.
Ngoja, ilishia hapo. Ilishia hapo.
Ai, ngoja bado messages ziko hapa.
Ngoja, ilishia hapo.
Alafu ukamwambia si unakuanga job most of the time babe. Akakwambia sijakataa darling, but si unakam hata unanijulia hali kwa job babe.
Hey.
Ukamwambia okay, unakuwa free saa ngapi babe ndo niwe nakam. Akakwambia babe come jioni tuwe tunaenda na wewe kwangu babe, nikupikie ndo urudi home.
Hey. Hadi ampikie.
Ukamwambia hadi upikie bro.
Hey.
Alafu ukamwambia wow, babe serious. Akamwambia yes babe. Okay, nitakam basi, alafu weekend nitakam unipe mzigo na cucumber na dripping water.
Hey.
Imeishia hapo. Akamwambia haina shida babe.
Tuachie hapo. Haya, jieleze, jieleze. Niwe upikiwe ama niwe umpikie kwanza? Tuanzie hapo. Nani anapikia mwingine?
Hizo messages ni za kawaida tu, but no.
Hakuna, hata mimi mwenyewe hatujai chat na wewe hivyo. Sasa hatujai chat na wewe hivyo.
Hamjai chat na yeye hivyo.
Sasa niambie, nani apikia mwingine? Wewe ama yeye akupikia?
Wewe si unakujanga home?
Hujajibu swali.
Eh?
Ni wewe unampikia ama ni yeye anakupikia?
Sasa unajua hiyo ndio swali hata pia unajiuliza, naweza kuja aje nimpikie? Eh?
Yaani
Mi na Eva hakuna kitu kama hiyo. Tulikuwa tuna chat tu wa kitambo wakati nilikuwa nini, lakini si story na kuja nipike.
mbona hakuna mtu mwingine umechat na yeye hivyo? Mbona hakuna mtu mwingine umechat na yeye hivyo?
Cause mi ni client wake, unaona, so ndio maana tulikuwa tunaongea hivyo.
Client.
Hizo mabe, hizo ni common names.
Inafika stage mwaitana babe. Mwaitana sweet.
Ah, babe, hizo ni common names siku hizi.
Common names kuanzia wapi?
Eh? Hizo ni
We fanya hivi. Mimi hata ni vizuri tumesimamishwa hapa ndio nikajua ukweli. Chukua hii sweta yako.
babe.
Waiona hivi?
Mimi na wewe nakwambia yaishia hapa.
Ah, usikue hivyo.
Yaishia hapa. Si chukua sweta lako.
Hii ni chat tu hii hakuna kitu yoyote iko inaenda nini.
Chat ya nini? Kama hatungesimamishwa asingejua ukweli wewe.
Bro, ulimeet huyo manzi lini last?
Eva. Last year nikiwa na dread.
Last year na hizi chats.
Ha.
Hizi chats hazishow ati last year.
Nakwambia hizi chat si zangu, mimi chat na yeye mwisho last year.
Nani mwingine?
Umeangalia data hizo chat, brother?
Tukimcall.
Eh? Eh?
Ehe.
Tukimcall je?
Ukimcall, unamcall nini sasa?
Ah ah.
Tumuulize.
Na yeye ako kazi yake, ako busy.
Tumcall tuulize tuhakikishe.
Eh?
Si umesema ulimaliza kuchat na yeye last year, si ndio?
Last year, yeah.
Na unasema hakuna kitu kati yako na yeye, si ndio?
Hata ukiangalia hizo nini na
Ah ah, ngoje, umesema hakuna kitu kati yako na yeye, si ndio?
sasa hakuna.
Na mbona ogopa tumpigie simu? Mbona ogopa?
Juu hakuna haja. Niona tu hakuna haja cause mtu ako kazi yake. Mimi nilikuwa client yako ya kitambo, tushaachana hiyo story, dread nilinyoa.
Hey. Sasa fanya hivi, lazima tujue ukweli.
Eh?
Acha tumpigie basi.
Acha tumpigie kwanza.
Hakuna haja ya kuchokesha mtu na ako na client sahi.
Wewe unajuaje ako na client?
Hata kama kuna client.
Ah ah, anajuaje ako na client sahi?
Sihizi mata mtu anakuwa wera manze. Eh?
Unajuaje ako na client sahi? Anaweza kuwa kazi lakini ana client. Unajuaje ako na client?
Ah.
Wacha tumpigie tujue ukweli.
Hebu simu yako kuna credit tumpigie naye?
Siwezi kosa, lazima tumpigie.
Mimi sina simu hapa. Bro, hatuwezi mpigia na ama
Kashika hivi kwanza nikipiga.
Bro, chukua hii namba. Tujaribu kupigia Eva.
Tuanze.
Bro, nasema ndio hiyo 99.
07.
Ndio hiyo tu sema 99 82. Ndio hiyo. Alafu 61.
Hey. Hey.
Malizia uja nini?
Yani, ngoja hata sisi tunamalizia. Wajua unavyoweka namba, jina ya mtu yaonekana venye umeandika, si ndio? Wewe ani una rafiki yangu, rafiki yangu.
Abu John.
Msusi. Cha kwanza hata tutafute. Ngoja ngoja hata nikuonyeshe ndio Eva mwenyewe. Msusi.
Ndio namba. Nine. Eva.
Msusi. Hata si Eva mwingine.
Yeah.
Hey. We, tufanye hivi.
Na
Mimi yani na huyu sioni pale tunapelekana. Sioni kabisa. Ani ameamua achukue rafiki yangu. Ani juu anatengeneza nywele. Mimi mwenyewe nafanya kazi, umeamua kwenda ule wa nywele. Hey. Waona hata ongei kumaanisha ni ukweli.
Si hivyo babes. Si hivyo.
Eh?
Eva hadi sikuwa najua mnajuana, but hakuna kitu inaendelea kati yetu na Eva, unaona?
Ha. Hey.
Eh.
Mwenyewe uliogopa tumpigie simu. Sasa juu umejua ni rafiki yangu, wabadilisha maneno.
Si umpigie uconfirm kama hebu mpigie uconfirm kama ni mimi na yeye kuna kitu inaendelea. Ama tumie hata simu ingine strange tumuulize kama anajua Movic.
Uko na simu?
Mm.
Ah.
Tusikie, uweke
Acha.
07.
loudspeaker tujue kama anajua Movic.
Hebu chukua tu hiyo namba kwake.
Usome hiyo namba.
Tuone.
Oh, kwa namba. Ngoja.
Tuende tumuulize huyo Eva Salon. Sijui mlianza lini? Bro, mlianza lini na huyo Eva Salon? Mlianza kuongea ama okay, unajua ukiendaga mahali kabla uzoee mtu ina take time, si ndio? Sasa nyinyi labda mlianza kuzoeana lini mkaanza kuongea ongea hizo vitu tumeona hapo?
Okay, huyo Eva ni wa salon lakini anadeal na story na dread, unaona? So back then nilikuwanga na dread hivi. So niliconnectiwa na yeye na at least yeye alikuwa anafanya fiti na bei ile affordable, unaona? So hivyo ndo tulijuana hivyo hivyo, so nikiwa na shughuli nampelekea, unaona? Yeah.
Yes.
So
So si nikakuwa client wake. So tunaweza ongea tu ile ya oh hivi hivi, yani ile ya client to client talk, unaona? Nothing else. Mi ndo mama for 3 good years. Tumekaa na yeye, anakaa kwangu, anakaa kama kwake 2 weeks hivi ndo ana, unaona?
Ndo anaingia ingia, mwingine anakaa one week, akikuja lazima ka stay. Of which hata yeye ni witness wangu, ile wakati wote anakuanga hapo hivyo kwangu, kuna fishy kitu nafanya yenye aoni kienda fiti. Eh? Although hatu nini simu, but do I speak na mtu yoyote ina maana that kuna kitu inaendelea? Babe, sema ukweli.
Hapo sikatai. Lakini kwa simu yako leo
Mteja.
Eh.
Mteja.
Ushiwa ni mteja, hebu tujaribu tena mara nyingine. Hebu jaribu tena mara nyingine nani? Labda ni network. Umesikia chenye nasema?
mimi hiyo sikatai, unaona tunaweza kaa na wewe, si ndio? Kama ufanya mambo yako nje nitajua. Kwa maana unaweza kuja ujifanye wewe mzuri tukaa nawe pamoja.
Ni mteja.
Ukiondoka ile unafanya nje sijui, si ndio?
Mteja.
Lakini sasa hivi leo mimi hakuwa naguza simu yangu, sikuwa naguza simu yake. Lakini tumepitia simu zote, si ndio? Kwa yangu hakuna makosa, lakini kwa yake mbona tu tukapata huyo Eva. Na huyo Eva tumempata ndio bado Eva rafiki yangu. Eva mwenyewe tumekuwa na yeye jana. Kisha huyo aniambia nini leo? Ati hakuna kitu kinaendelea kati yao. Wewe hata mwenyewe umeangalia hizo chats wenyewe venye wana chat.
Chat ziko sawa, chat kwanza weekend anafaa kwenda huko pia.
Si ndio? Sasa kumaanisha asubiri mimi nirudi kisha yeye aende huko. Ama huyo Eva mwenyewe akuje kwa nyumba. Sawa, na mimi sioni yani hapa tukiendelea.
Sasa na vile mlikuwa mnaenda home bro, sasa umeharibu maneno.
Sioni tukiendelea.
So unajua mabrother, na saa kitu tumeleta sasa kusimamisha sasa kitu tumebuild for 3 years sasa inaanguka tu hivi kimandazi mandazi juu ya chat yenye hata si zangu. Evali mimi nilikuwa client wake, si hata yeye ndo client wangu, mimi ndo nilikuwa client yake.
Ani bado wazidi kukataa.
Unaona? Hakuna kitu kama hiyo. Mimi hata hizo chat si zangu hizo.
Kama chat si zako, chat si za nani? Nani anatumia simu yako na mwenyewe upea ni simu?
Hata mi hizo chat si zangu.
Ha.
Eva tujaiongea vitu kama hizo. Tunaongea story na business, unaona?
Mimi ani unaona tukitoka hapa.
Unajua bro anakana juu Eva ni mteja.
Ndio kwa maana.
Sasa tunge confirm na yeye at least hapa tujue ni ukweli iko wapi. Unaona?
We mimi nimesema ni nikitoka hapa hivi, tulikuwa tuenda hivi, narudi hivi.
Ah, babe sikuwe hivyo. Hizi
Mwenyewe aenda kwake, mimi narudi kwetu.
hapana.
Mimi hata usiniguze, nimesema usiniguze.
Hapana.
Wewe enda zako, mimi niende zangu.
Hizi vitu si ukweli.
Endelea kuishi na huyo Eva.
Eh? Eh? Hii ni kama simu yangu imehakiwa. Mi sijai text vitu kama hizo.
Simu yako ikaakiwa. Simu yako imehakiwa.
Boss,
Eh?
Wakubali mara ya kwanza.
Sijai text vitu kama hizo.
amefungua simu.
Ai.
Amefungua?
Acha nipige.
Hata Eva amefungua.
Eh, mliza tu kama unajua Movic. Eh, tumalize hii story once and forever.
Acha tuone, umeweka loudspeaker.
Eh, siwezi kupoteza 3 years.
Hello.
Eh,
Ehe.
mambo.
Poa.
Unaongea na Raf.
Eh.
Unajua mwenye anaitwa Movic?
Eh, namjua.
Unamjua?
Eh.
Aha, ni nani kwako?
Ni boy wangu.
Sikia, sikia.
Ati ni boy wako?
Eh.
Ah, sawa, asante basi.
Sikia. Na ulikuwa unakana.
Ndio.
Hey. Ani mimi hata sijui naendelea kusimama hapa nikisema nini.
Bro, ndio hiyo. Hajulikani. Hata ina haja tuendelee, hata ina haja tuendelee.
Maybe I can explain.
Ulikana. Unataka kuexplain nini? Hey, fanya hivi. Tembeza miguu zako kule ulikuwa unaenda. Narudi kule nimetoka. Na ni hivyo.
Ah, babe si hivyo.
Mimi nimesema usiniguze.
Dem alikuwa tu client, nilikuwa tu client wake.
Mwenyewe hata anasema we ni boy wake. Alafu hapa bado wasema client.
Si hivyo, huyo ni kuchoma tu anachoma picha.
Client wa nini?
Mimi ananichomea tu. Baby ananidai na mimi sijui.
Anakuchomea nini? Mbona hukuongea?
Mimi hajai niambia ananidai na kumbe ananidai na mimi sijui.
Fanya hivi.
Eh?
Enda ukaishi na Eva.
So mi naenda salon yake, anani service namwambia keep change. Sasa unaona kama mimi sasa ndo the best man na mimi hajai niambia kitu kama hiyo.
Ulianza lini kuambiana wa keep change?
Eh? Sio ukifanyiwa service tu na unaambia mtu kunywa soda manzi na hiyo change imebaki ya juu. Kumbe dem amekuwa na mimi sijui hiyo nini.
Hani uko na pesa za kupeana salon keep change.
Hmm?
Kwa nyumba hata shilingi huwezi acha. Hey, fanya hivi, nimekuvumilia ya kutosha.
Na babe
Sioni nikiishi na wewe. Usiniguze. Sioni nikiishi na wewe. Fanya hivi, enda zako, niende zangu.
juu ya hii story tumebuild life yetu for 3 years sasa.
Imeisha. Ni vizuri nimejua ukweli.
Eh?
Ni vizuri nimejua ukweli.
So hii 10% imebaki tukue one thing ndo saa unaharibu tu juu ya hii ma vijana vijana wanasimamisha watu kwa barabara hapa kupoteza watu hapa mapenzi zao hapa.
Ni vizuri wamesimamisha, Tukajua ukweli.
Unaona? Hmm? Ah, baby, hiyo kitu si ukweli. Mi huyu dem sijui, huyu dem hata sijui anaishi wapi, analala wapi.
Mimi hata usinisongee. Enda zako, niende zangu.
Unaona? Mi sijui story ya huyu dem. Ah, baby.
Ani mi nasema ni vizuri mmetusimamisha. Unaona huyu? Ha, nimemvumilia ya kutosha.
3 years mnaharibu hivyo bwana.
Ah, babe, si hivyo.
Unaona? At least hiyo 3 years ishe sahi kuliko ningeenda kuishi na yeye, alete watu wengine niumie.
Fanya hivi. Fanya hivi babe.
Hivi, mi usinisongee, usinisongee.
No, no, no. Ai.
Yeye afanye hivi, si umesikia hata Eva mwenyewe akiconfess huyu ni boy wake.
Mi sijui hiyo, hajai niambia ananidai.
Sasa wewe enda uishi na msichana wako.
Babe, tuna solve.
Imeisha. Tuna solve nini hapa?
Twende kwa Eva.
Tunaenda kwa Eva nini na ameongea?
Eh, tuambie tu vizuri hiyo no, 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 no. Siwezi achilia. Ah, babe, no.
Mi usiniguze, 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 usiniguze.
No. Usikuwe hivyo babe. Usikuwe hivyo.
Mnaweza enda kusolve kwa muende muite Eva.
Ah, hapa.
Tuite Eva hata hapa basi tuende na ama vijana wa udu hawa. Tuende tu nini, tuongee hiyo kitu hapo hivyo.
Tunamuita ya nini? Tunamuita ya nini?
Eh? Si aseme ukweli hiyo
Saa ya kwanza ulikaa na umjui.
Eva aseme ukweli.
kuniita boy ni nini?
Eva mwenyewe ashasema.
Lakini unajua tunataka tuanze tumjue Eva walianzaje na yeye na mbona kama alikuwa anajua kwamba huyu ni chali yako ama hakuwa anajua. Maybe hakuwa anajua.
Hakuwa anajua, hakuwa ajui.
Kama hakuwa anajua makosa itakuwa kwa huyu.
Huyu mwenyewe angejisimamia aseme mimi nina mtu. Si eti hapa ameenda pale anajipeleka peleka. Inaishi hapa.
Ah, babe.
Ni sawa basi. Acha
Babe, usikuwe hivyo. Tunaweza solve hii nini kinyumbani.
mnaweza solve.
Eh. Tunaweza 3 years, 3 years.
Hata ikuwe 10 years.
Babe, 3 years.
Hata ikuwe 10 years.
Zile vitu tumeenda through. Ai. Juu ya text tu yenye dem hata mi sijui. Unaona?
Hebu jiangalie.
Hakuna kitu tuko nao na Eva. Mi ni client wake. Full stop. Hizi text sijui zimetoka wapi na zimekujaje.
Ulikuwa client ukiwa na dread.
Unaona?
Sasa hiyo ni client wake wa nini?
Eh. Mi saisi nini tunakuambia hizo text za kitambo hata ni 2 years ago.
Za kitambo wapi na unaambiwa weekend?
Eh?
Text zilikuwa za recent.
Ai. Hiyo mtu amehack simu yangu. Ndio nichome picha tuharibu kitu tumebuild for 3 years.
Mimi nimekuambia yani imeishia hapa hapa.
Ah, babe, tunaweza solve hii kitu kinyumbani.
But you can solve.
Imeishia hapa. Tuna solve
And
Eh, tunaweza solve hii kitu
nini?
then mimi tunaona endeni kwa nini kwa Eva solve.
kinyumbani. Kwa Eva, tuende kwa Eva. Nimekubali. Tuende kwa Eva, tukae chini.
Hiyo 3 years isiishe hivyo bure.
Yeah. Atuambie tu ukweli tukisikia, wewe si umeni nini hivi na hivi na hivi na hivi. Nitakuachilia. Lakini hivi hivi tu. Ah, no, no, no. Wewe umejua ama vijana walipanga nini wametusimamisha hapo? Na huyo Eva mwenyewe. Ukweli gani uko nayo hawa watu hawana nini?
Wanajuaje Eva na tumetafuta namba kwa simu yako?
Ah, hakuna kitu kama hiyo. Na ulijuaje tutapita hapo watusimamishe? Kwa hivyo ulikuwa umepanga nao?
Wewe unajua ni wangapi wamesimamisha kwa hii barabara?
Ulikuwa umepanga nao?
Sasa mimi hata wenyewe nakujua. Mimi nakujua.
Hiyo hata sijui watu haunijui.
Ai, we.
Simjui?
Watu wanapita, mbona si ndio tumesimamishwa? Ulikuwa umepanga nao, si ndio?
Ndio huyo mwenyewe muulize.
Eh?
Mimi namjua.
Wewe 3 years siwezi enda hivyo. Juu mapango nini deal zenyu na mavijana wa mtaa.
Tumepangia wapi?
Unaona?
Ani badala ukubali makosa, bado wazidi kuniwekea makosa.
Siwezi kubali kitu haiko. Siwezi kubali kitu haiko.
Sasa mimi nikapanga nao aje?
Mimi na Eva, Eva unamjua? Hujui boyfriend wa Eva? Kama unamjua, boyfriend wake ni nani?
Sijui boyfriend wake, labda ni wewe hata.
Mimi si mimi. Tuende na wewe na ama sijui ni nini wako umewaleta hapa. Tuende tu solve hiyo issue huko once and for all. Siwezi kupoteza juu ya kitu haina msimamo.
Okay. Okay bro. Sawa, acha tuende kutafuta Eva. Unajua Marion kama machungu lakini acha tuende kutafuta Eva basi. Then kama hiyo ndio kitu inaweza solve hii maneno, sawa?
Yeah.
So umesema kabisa Eva si na Eva mwenyewe amesema ati wewe ndio boy wake.
Eva mimi ni client wake. Kwanza ilikuwa kitambo. Amesema sasa, nasikia anasema sasa mimi ni boy. Mimi ni boy wake wapi? Yaani siku hizo hizi zoea na mtu.
Fanya hivi boss, tupigie Eva.
Eh?
Tumuulize, tumpigie.
Eva tumetoka kumpigia saizi.
Anasema mimi ni boyfriend wake wapi?
Unless
Si huyu anaruka.
Mimi niko na mama for 3 good years.
sasa akuje.
Na Eva naye amekuwa naye.
Eva mimi kwa client wake wakati nilikuwa na dread. Sasa hii hata sijui mambo yake. Hizi text sijui zimetoka wapi recent.
Sawa, sasa tufanye aje? Eva tunaweza mpata aje? Saizi ako job. Eva.
Tutamtrace. Juu siwezi poteza kitu juu ya mtu hata kumbe ni crush tu maybe.
Ati tutamtrace. Ulisema ako kazi.
Ananicrushia na mimi sijui.
Crush na mnaitana babe.
Eh?
Lakini mnaitana babe.
Ah, hiyo text yangu.
Sawa basi acha tuone kama tutaenda kwa Eva. So guys, let's meet in the next video.